BMG pamoja daima.
Sisi ndio tumeshika dhamana ya kujenga uchumi wa viwanda. Sisi ndio tumeshika dhamana ya kujenga uchumi wa viwanda. Nataka kila mtu alifahamu hilo. Kila mtu alifahamu hilo. Wewe kama ni mhasibu unapokea malipo, ulifahamu hilo. Kama ni keshia ulifahamu hilo. Kama ni dereva ujue hilo. Umeme au nishati ndio injini. Nishati ndio injini kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Hakuna injini nyingine. Nataka kila mfanyakazi wa shirika letu alijue hilo. Sasa sisi tukilala, ujenzi wa viwanda haupo. Haupo. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, nimekuja kuwaambia hayo ya ujumla. Sasa yako mambo moja moja. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumza kwenu, tunazo kazi tatu kubwa za TANESCO. Kazi ya kwanza ni kuzalisha umeme wa kutosha, wa uhakika, unaotabirika na wa gharama nafuu. Ndio kazi yetu ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuzalishe umeme wa kutosha na uwe wa uhakika, unaotabirika na wa gharama nafuu. Hapo ndipo tutajenga viwanda tunavyotaka. Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Kwa hiyo ambao wako kwenye sekta ya kuzalisha umeme wajue jukumu lao ni kuwa wabunifu wa kila siku, kubuni miradi mipya ya kuzalisha umeme, kuongeza umeme tulionao. Leo nimesikia tuna jumla megawatt katika kanda yetu 380. Katika mkoa tuna megawatt 180. Fine, mahitaji yetu kimkoa ni megawatt 59.1. Nadhani mkoa ndio mnaongoza kwa megawatt hizo kwa mahitaji makubwa. Ukerewe ni megawatt 38, Kagera 22.5, Geita bado 14. Hayo ni mahitaji ya leo. Kesho hayatakuwa hayo. Kesho ni maradufu. Nilikuwa namwambia MD wakati tunajenga kituo cha kupoza umeme cha Geita Mpomvu pale, walianza na megawatt 45. Hapo nimepewa mimi nikaweke jiwe la msingi megawatt 45. Wakati GGM mwenyewe anahitaji megawatt hizo hizo. Manake kituo kingekamilika, halafu mmefanya zero, wananchi hawana umeme. Mmetumia 53 billion. Tukasema hapana. Ndio tukafanya double kwa at least na megawatt 98, almost 100. Kwa tunataka ubunifu wa namna hiyo. Ubuni unaye design mradi kwenye kuzalisha umeme, design kwa kuangalia zaidi ya miaka 100 mbele. TANESCO oye. Nilikuwa nazungumza kwamba tuna kazi ya kuzalisha umeme wa kutosha. Nampongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa mbunifu. Mradi ambao hukutekelezeka toka miaka 1973 tumekuja kuutekeleza sasa. Mradi wa Julius Nyerere megawatt 2115. Jambo zuri sana. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu na kupigiwa mfano sana. Ni ubunifu. Ubunifu. Sasa kila mtu akawe mbunifu. Tuna megawatt 1602.41 kwa sasa. Tusingekuwa na mradi huu tungefikaje huko mbele ya safari? Na tunataka kujenga uchumi wa viwanda. Viwanda vinavyotumia nini? Nishati gani? Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye sekta ya kuzalisha umeme, wanaohusika kwa kitoka hapa wakawa wa ubunifu wa miradi mipya ya kuzalisha umeme. Naomba nirudie. Tukitoka hapa wanaohusika na section ya generation, najua kuna wachache, mkafanye kazi ya ubunifu ya kuzalisha miradi mipya ya kuzalisha umeme zaidi. Lazima tuangalie miaka 100, miaka 200 ijayo. Hatuwezi kuridhika na megawatt 3798 mwaka 2023 baada ya kukamilika kwa Julius Nyerere. Kamwe hatuwezi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu ya kwanza, lazima tujitambue.
Kazi yetu ya pili ni kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme, transmission line. Unaweza ukawa na umeme wa kutosha, huna miundombinu ya kuisafirisha kwenda kwa watumiaji. Sasa hivi tuna nilikuwa namwambia na meneja hapa, kutoka Bunda kwenda Ukerewe ni mizengwe mitupu, shida. Kutoka Ngudu kwenda Simiyu shida, kwa kuwa tujajenga substation. Nadhani tumeshaanza pale Imalilo. Kwa hiyo lazima tuwe wabunifu, lazima tujenge njia za kusafirisha umeme na ziwe imara. Kazi ya tatu muhimu sana ndio mnaifanya wengi wenu hapa, kazi ya kuwafikishia umeme wananchi, wateja wetu, distribution. Hapa ndipo pia kuna maneno za bara hapa, na hili ndio linawahusu wengi wenu hapa. Ndugu zangu, kuwa na umeme tu hautoshi, na kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme tu haitoshi kama umeme huo haufikishwi kwa wateja. Nirudie hili, unaweza ukawa na umeme mwingi sana, kama hufikishi kwa wateja, hapo hujafanya kazi, usahihi haupo. Mwanza tuna vijiji 543, tuna vijiji tumepelekea karibu 401, bado 441 ama 42 hivi. Vijiji hivi manake havijaupata umeme tulionao, 141 ama 142. Mwanza tuna megawati 180, matumizi yetu ni megawati 59.1. Kuna megawati 121 hivi hatuzitumii, huku kukiwa na vijiji zaidi ya 140 havina umeme. Hatueleweki jamani, tuangieni makofi hilo. Hatueleweki tu, hatueleweki tu meneja. Hey, tuna ziada ya umeme. Ziada gani wakati kuna watu hawana umeme? Hatueleweki. Nataka kuona vijiji vyote vya Mwanza na wilaya zake na vitongoji vyake vyote vinapata umeme, tena ndani ya miezi 18 kutoka leo. Ndio, hatueleweki tu. Unawezaje kusema una ziada ya umeme wakati wengine hawana? Unasema una ziada ya chakula wakati watoto wako wanne wana njaa na hawajanywa hata maji. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna changamoto kubwa. Hatuwezi kufanya hiyo kazi peke yetu, mameneja au wainjinia au wahasibu. Ni kazi ya kila mmoja wetu. Ndio maana nasema dereva, endesha gari kwa uangalifu, kwa umakini, mfikishe injinia site kwa wakati. Ndio naona umuhimu wa dereva sasa. Sio dereva ukate kona ukanywe chai wakati watu wa Ngudu wanasubiri umeme. Wewe unayetenga chai ya kumtengea chai, sorobea akasavei, mtengenezee chai haraka. Huyu surveyor wanamhitaji, wananzengo, akaunganishe umeme akafanye survey haraka. Wewe mhasibu, akija mtu kulipia usimzungushe kwa maneno. Pokea hela, ondoke huyo, pokea hela ya mwingine, iingie kwenye mapato. Na hiyo mtu wa customer care. Ndio maana nilikuwa nataka wakati wa hebu simameni watu wa customer care. Customer care wote, hebu usimame tuwaone. Customer care. Msiogope, si hapo tunatambuana tu. Unajua hela zinaanzia hapa. Hela ni pesa, zinaanzia hapa. Sasa hao customer care wa mkoa mzima mmoja mmoja, meneja hawatoshi. Hawatoshi. Halafu customer care, kwa nini mwasimamisha? Inatakiwa sura yako iwe inayomeremeta sura. Ndio. Kumeremeta ni kuchangamka. Sura lazima ichangamke. Sura ya mtu wa customer care, ndugu zangu, lazima ichangamke. Uwe mwanaume, uwe mwanamke. Naomba tukae. Mnaweza mkadhani tunatania hapa. Nilikuwa nawaambia wenzenu wa Geita, Nendeni watu wa Tigo au wa Vodacom au wa TTCL, wale wanaotoka Dar es Salaam mnajua huwa kuna vitu wanaviuza si vipeperushi tu, kwanza ni vipeperushi tu, lakini anapokusogelea, anapomwenya mwenya, anapotabasamu, lazima utafungua tu kioo cha gari umsikilize huyu mtu, na anaweza akakuchelewesha hata safari yako. Na ukimkuta kwenye ofisi yake utatamani urudi na kesho na uje na wengine nao wajionee. Lazima watu wa customer care mchangamkie wateja. Naomba nisieleweke kwamba lazima wanawake, hapana. Lazima tuchangamkie wateja. Sio mteja amekuletea pesa na kutumenuna. Watu wanakata tamaa. Nilisema kwa watu wa Geita, meneja, wapelekeni mafunzo watu wa customer care tena haraka iwezekanavyo. Wapelekeni mafunzo. Mkawachanganye changanye na wa Vodacom na wa Tigo, uone watakavyorudi. Tunataka mapato ya shirika. Huwezi kupata mapato kama huna mtu wa kupokea mapato anayefurahia na wateja. Mzingatie na mkumbuke, mteja ndiye mfalme. Mfalme hawezi kaenda kwa mfalme umenuna. Chonde chonde, watu wa customer care. Tubadilike. Ndio ubunifu, kuchangamka nao ni ubunifu. Lakini usichekecheke ovyo. Kuchangamka ni kuchangamka, tofauti na kucheka. Ni ubunifu. Vaa vizuri, kalia kiti chako vizuri, mwendo mteja vizuri, ongea kirafiki. Ndio kazi ya customer care pamoja na mambo mengine. Tutafika kwenye kutimiza malengo yetu tukifanya hayo. Kwa hiyo kazi ya kuhudumia wateja, distribution line, ndio kazi inayotuunganisha shirika na wateja wetu. Mzalishaji umeme anaweza asikutane kabisa na mwananzeo, mtu wa transmission hata kidogo, lakini wewe wa distribution ndio unakwenda kwenye nyumba ya mteja. Na kwa maana hiyo ndio maana nilisema mwaka juzi, kazi yetu sisi watu wa nishati, watu wa REA, watu wa TANESCO ni kuwapelekea umeme wananchi bila kuwabagua, bila kuwabagua, bila kubagua aina ya nyumba, bila kubagua mahitaji. Na ndio maana nilisema mteja akisema kwenye mkaratusi, ili mradi akumweka pa kuweka balbu, mtundikie pale pale kwenye mkaratusi. Kwa shida yako nini? Na ndio maana sijawahi kusema kwamba mwekee umeme, mtundikie. Tundika tu. Ndio. Kwa shida yako nini? Tunachelewa. Na huo ndio ubunifu tunaozungumza. Umeme hauendi kwenye nyumba tu, ndugu zangu. Nyumba fine. Mmewahi kuona mabaa mengine kwenye miti tu. Mtu ana baa yake kwenye mti, lakini kuna taa. Lakini hiyo taa it counts. Ni hela. Wewe unakusanya pesa. Nimelisema hili kwa sababu mnajua wanaokwenda kuungana na wananchi kule, wengine huwa hatujawahi kuzungumza na ninyi. Tunataka wateja wote wapate umeme bila kuwabagua na kwa lugha nyepesi. Kuna watu wa STE humu. Watu wa STE msimame. STEs, hebu msimame. Niliwatamani sana STEs. Nilikuwa nawataka sana STE. Unaona sasa mkutano wote ni STE. Na mimi meneja kwenye vikao tutakapokutana na wafanyakazi wa TANESCO, watu wa kutaka kuona nao wa kwanza kabisa ni hawa STEs. Hawa. Kwa sababu hawa ndio wanakwenda kufanya kazi. Hawa ndio wanavunjika miguu. Hawa ndio wanaungua na umeme. Hawa ndio wanang'atwa na nyoka. Mimi ninakula suti tu ati. Na ndio maana nilielekeza kama wasikose usafiri hawa watu. Wasikose usafiri hawa watu. Nilisema siku ile kama niko mimi huku mikoani, survey mtu wa ST anataka kwenda kufanya kazi na gari langu lile lipo, Kazi ni kutoa bendera na ule mlingoti, wapeni hilo gari wakafanye survey, likirudi nitalitumia. Basi kama hivyo ndivyo. Jamani, tukae. Kama swala ni usafiri, hawa ndio wanatuuza sisi. Bila hawa meneja, wewe sio meneja. Meneja wa nini sasa? Hawa ni meneja wetu. Na ninafahamu wananyanyapaliwa sana SDEs. Nafahamu sana. Kuna watu wamekaa ma SDEs huku miaka 15, wao wanageuza geuzwa tu. Humu. Ananyia msipige makofi, kuna yenu. Yako yenu. Lakini ukweli ni kwamba meneja, hawa ni watu muhimu sana. Ndio maana nimeelekeza toka wiki iliyopita. Kwa sababu kisingizio ilikuwa ni magari. Nimesema kwa sababu barabara nyingine hazipitiki. Na lazima wakasurvey, lazima wakachore ramani, wanunulieni pikipiki tena nzuri za Yamaha, sio za hizi za China za kawaida. Pikipiki. Wanunuliwe pikipiki waweze kufika maeneo ya site. Lakini toa angalizo, hizo pikipiki na nyie sio kwamba zinakuwa za kwenu, ni za shirika. Kwani unaweza kufanya binafsi kufanya bodaboda. Ni pikipiki za shirika za kukuwezesha wewe ufike eneo la kazi kwa wakati. Na hizo pikipiki lazima ziandikwe SU. Na lazima ziwe na rangi ya TANESCO na yule twiga wa TANESCO. Tuwadhibiti na nyie. Maana msipofanya hivyo mbele mtashangaa inasanya watu kwenda mpaka pale kwa sisi kusanya wateja. Hapana. Tunataka watu wafanye kazi kwa wakati. Kwa hiyo masavea nyie mmeleta changamoto kubwa sana kwenye sekta hii. Na ndio wenye migogoro mikubwa. Kwanza mmekuwa na lugha chafu. Ndio nimewarudia sasa. Mna lugha chafu masavea mnapoenda kule site. Kwanza mnasema vijijini, tumeshatangaza umeme vijijini kote ni 27,000. Pote 27,000. Na katika maeneo ya pembezoni mwa miji ambapo sio city center in it ni 27,000. Lakini nyie ndio mnashiriki kwenda kusema tofauti. Na wengine mnasema hizo ni siasa. Nataka niwatahadharishe, haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Tukimbamba mtu anasema hizo ni siasa, ndio mwisho wa ajira yake. Hapo nadhani sasa tumeelewana. Ndio maana tunataka kuzungumza na kila mmoja wenu, sio watu wa meza kuu. Kwa sababu meza kuu hakutani na wateja. Ninyi ndio mnakutana na wateja. Na ndio wenye lugha mbaya. Lazima niwe mkweli hapo. Hizo ni lugha za siasa tu. Hakuna 27,000 hapa. 27,000 ni mita 30. Unataka kuwalazimisha wananchi wote wasogee mita 30, watoke huko Nyamongoro waje wakae mita 30. Mnataka hivyo? Unawezaje mwananchi kumweleza hivyo kwamba 27,000 ni ndani ya mita 30 tu? Atoke Misungwi aisogelee nguzo yako mita 30. Atoke Kigongo asogee mita 30. Utawaweka wapi? Si watapandana? Mwiko hiyo lugha ndugu zangu. Pote ni 27,000. Iwe mita 30, mita 40, mita 200, ili mradi ni vijijini. Hapo mngepiga makofi, nielewa somo limeeleweka. Ndio. Wewe kama unataka mita 30, sogezeka nguzo zako sasa. Wasogezee hao wananzengo mita 30 30 kila mmoja, ndio utoze mita 27,000. Kama huwezi, hakuna vya umbali. Manager MG nadhani unanielewa. Maana wewe sasa lazima nikueleze wewe. Mnatoka masekula yenu mengine ya ajabu tu. Sisi tumetamka 27,000 vijijini. Wana vijiji ni wengi, hawakai ndani ya mita 30. Nyie mnakwenda kuandika kasekula. Ile karatasi walioko mita 30 ndio 27,000.
Kwani wananzengo wote vijijini wanaishi mita 30? Hilo hapana. Narudia tena, hilo hapana. Wote 27,000. Kasogezeni hizo nguzo zenu sasa, umkaribishe mwananchi na mita 30 zako kama unataka hivyo. Sasa mtu unataka umuvuzishe, umhamishe. Nyumba inahamaje? Ina move vipi? TANESCO oye. Huu ndio ujumbe nilioutaka uingie kwa kila mmoja wetu. Kwa sababu sitarajii tukianza ziara na Mheshimiwa Naibu Waziri tuambiwe mheshimiwa hawa wako nje ya mita 30, hatutarajii. Na ndio maana tunakwenda kuongea na wahusika mkoa kwa mkoa. Kuna wengine mna lugha mbaya. Mwambieni atupe maelekezo. Tunasema mwambie atupe maelekezo. Maelekezo ndio haya. Maelekezo ndio haya. Sasa wewe uje useme upewe maelekezo mengine ndio utakapojua. Niwaombe sana ndugu zangu, huwezi kujenga uchumi wa viwanda kwa kusuasua hivyo, kwa kugongana gongana hivyo. Tukitaka kwenda, na ndio maana tutafanya mkutano huu, tunataka tutoke wote kwa spidi moja, kwa uelekeo mmoja na kwa nia moja. Sio wanataka spidi, huyu mwingine hataki spidi. Anataka tu ubunifu, hataki mwingine kuwa mbunifu. Hataki mwingine usahihi, anataka kutokuwa msahihi. Hapana. Tunataka kufanya mikutano, tunataka tutoke pamoja. Mimi naamini nikitoka hapa hakuna atakaye kwenda kusema tofauti na lugha hii. Nimeona hili nitumia muda mrefu kulizungumza, la 27,000 na la mita 30. La nyongeza yake kuuziwa nguzo. Kuuziwa nguzo. Nyie hizi mnaongoza sana hizo lugha. Kwa vile mnavaa maovaroli ya TANESCO yale yale, hatuwezi kuwatofautisha. Ndio maana nasema manager ameniambia sio 27,000, kwa wakati mwingine sio hata manager, ni ninyi STs. Kwani wanakuta wateja wanakutana na manager saa ngapi? Lakini manager lazima msimamie. Hakuna kuuza nguzo. Mteja asiambiwe kulipia nguzo. Kwanza huyo mtu wa control number, mnapotoa control number si kwa sababu ya gharama. Sasa kama watu wote mtaa ule na 27,000, unapiga mahesabu ya nini? Huyu mtofautishe huyu na kwenda mwingine kwa lipi sasa? Kama wote ni 27,000. Unapiga mahesabu gani? Mahesabu kama ni jambo lingine, miundombinu mingine nje ya vijijini na kadhalika. Lakini vijijini tumeshatamka, na maeneo ya periaba ni mzunguko kwenye mitaa ile inayofanana vijiji tulishaelekeza. Hapo ndipo kwenye maelekezo mahususi kwa leo. Mahususi kwa leo. Lengo letu, tumepewa jukumu na Mheshimiwa Rais kupeleka umeme vijiji vyote ndani ya miaka miwili. Ninyi mmesikia, ninyi mnafahamu, kila mtu anajua. Kwa utaratibu huo lazima sisi tuongoze hilo jahazi na sote tupande treni moja, kusafiri kwa kasi moja. Kwa hiyo atakayetaka kuzembea njiani tutamdondosha hata Pugu hajafika. Tutamdondosha. Hatuko tayari kudondoka wote, tutakudondosha wewe mzembe. Kama treni inatoka Dar es Salaam inaelekea Morogoro, tutakudondosha hata kabla ya Pugu. Maana Pugu nadhani ndio kituo kikubwa. Utadondoka kabla ya kufika hata kituo kikubwa cha kwanza. Kwa hiyo tutahadhari sana kila mmoja wetu. Ndugu zangu, tunafahamu masavea mmefanya kazi ya kusavea. Mpaka leo kuna pending ya wateja wengi hawajalipia. Kwa mkoa huu wateja wangapi hawajalipia meneja? Mkoa huu wangapi hawajalipia? Huyu bado mgeni. Nani manager wa Nyamagana? Wangapi hawajalipia? 1000? 1175. Haiwezekani. Sasa kuleta uongo hapa mzee. Kuna watu wengi hawajalipia kwa sababu survey hajasurvey, control number hazijatoka.
Watu 2001. Wewe mwananzengo vipi? 2001. Hayo mapato tunayakosa. Leo nikianza kukagua kila ofisi nikakague mafomu ya wateja wanaosubiri kulipia kwa sababu maeneo yao hayajasurveyiwa, hawajaingizwa control number, ni mengi mno. Halafu tukiuliza mtu anasema mimi sina wateja wanaosubiri, nao wawili tu. Wawili kwa sababu hujawasurvey. Wawili kwa sababu hujawapa control number. Tunataka surveyor na mtu wa control number wakitoka hapa wakafanye kozi, wakilie madeni yote hayo ndani ya miezi mitatu. Mheshimiwa Manager, nisione mteja hajalipia aliyejaza fomu ndani ya miezi mitatu kutoka sasa. Wote walipie na wote waunganishiwe umeme, wote. Vinginevyo manager unayehusika kwenye eneo hilo huwezi kufanya kazi hiyo. Leta barua leo ya kuresign. Kama unajipima unaona huwezi, leta barua ya leo kwa meneja wako wa kanda ya kuresign. Tutafute wazuri. Hatuwezi kubali tunaacha wateja wanalalamika, umeme tunao, nguzo zipo, nyaya zipo, mita zipo, transformer zipo, halafu wateja wanang'ang'ana tu wanalalamika. Jambo ambalo halikubaliki. Nataka kuona wateja wote waliolipia na wanaosubiri survey na control number katika jiji na mkoa wa Mwanza wote wanaunganishiwa umeme ndani ya miezi mitatu kutoka leo. Na nimeeleza kwa wazi kabisa, manager unayehusika huwezi, leta barua kwa mkuu wako hata leo. Hili lazima tukubaliane. Nadhani hilo nalo limekaa vizuri. Lakini mameneja tunawapima. Tumeanza kuwapima kwa vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza ni kuunganisha wateja. Usipofikia 40% ya kiwango cha wateja ulionao ndani ya miezi mitatu hufai. Kigezo cha pili, kukusanya mapato. Usipokusanya mapato zaidi ya nusu ya kiwango ulichokusudia, manager hufai. Leo nimeona umekusanya 53%. Umevuka kidogo. Lakini bado usipohudumia wateja vizuri, huduma kwa wateja kwa kiwango chofikia 45%, wewe na customer care wako hamfai. Hivyo ndio viwango vitatu vya kuwapima. Wako mameneja kwa kweli wengi wanafanya vizuri, na wanaofanya vizuri tunawapromote, tunawapandisha.
BMG pamoja daima.